Novemba mwaka 2017, vichwa vya habari vingi sana katika upande wa burudani vilimuhusu rapper Meek Mill kutoka Maybach Music, lakini pia kutoka Roc Nation baada ya hukumu yake kuwa na utata kidogo, hasa utata wa kibaguzi wa rangi ambao ulitawala sana katika hukumu hiyo. Ni good news sasa ni kwamba mtu mzima Meek Mill ameachiwa kwa dhamana na mahakama ya Philadelphia nchini Marekani baada ya kukuta kwamba kesi yake imegubikwa na utata mkubwa, na judge aliyekuwa akitoa hukumu hiyo alifanya makosa hayo, yani alifanya hukumu hiyo kwa kibaguzi hivi. Meek Mill alihukumiwa kwenda jela miaka 2 mpaka 4, lakini vile vile nikukumbushe kwamba mwaka 2009 Meek Mill alikutwa na makosa kadhaa ikiwemo kumiliki silaha kinyume cha sheria, lakini pia kukutwa na ushahidi wa madawa ya kulevya. Lakini Meek Mill alihukumiwa kifungo cha ndani cha miaka 10 ambako pia alitakiwa asifanye kosa lolote ikiwemo kuendesha yale mapikipiki, lakini pia asitoke mji huo. Ikawa shida kidogo. Meek Mill akafanya fujo kwa kuendesha yale mapikipiki yake katika mji wa New York, lakini pia akatoka kwenda kisiwa cha Caribbean kusherehekea birthday yake. So hukumu ikaja, Meek Mill akaenda jela miaka 2 mpaka 4. Lakini ile hashtag ya Free Meek Mill ambayo ilianzishwa na mastaa kadhaa wa muziki kutoka nchini Marekani, utakumbuka T.I. aliweka ile hashtag Free Meek Mill, Rick Ross, wakina Jay-Z, wakina Kanye West na wakina Swizz Beatz walifanya hivyo, lakini pia hata Bongo Diamond Platnumz naye alifanya hivyo. Right now Meek Mill yuko kitaani, lakini pia kwa dhamana. Moja ya kitu ambacho kilivuta hisia za watu ni kwamba hukumu hiyo ya Meek Mill design kama ilitoka kibaguzi, na huku ikisemekana kwamba jaji wa mahakama hiyo ambaye alikuwa hakihukumu kesi hiyo alimtaka star huyo aweze kuachana na Roc Nation, lakini pia yani avunje mkataba wake na Roc Nation, kitu ambacho Meek Mill alikipinga kabisa. Jaji wa mahakama hiyo ambaye alikuwa akihukumu kesi hiyo alikuwa ni mtu mzungu na Meek Mill alikuwa ni mweusi. So uamuzi ulifanyika kama kibaguzi fulani hivi na mambo yakawa si mambo. Watu wengi sana walistand for Meek Mill na kuhakikisha kwamba Meek Mill anawekwa huru, na mambo yamekuwa kama yalivyokuwa hivi sasa, mpaka Meek Mill karudi kitaani na tunategemea kuona akiachia kazi zake nyingi zaidi. Stand for Meek Mill imefanya kazi, lakini nikukumbushe pia kibongo bongo bwana, mwaka jana 2017 Desemba 9, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Pombe Magufuli, aliwaachia huru Papii Kocha na baba yake Nguza Vicky, lakini pia na ndugu yake Francis Nguza Vicky ambao sasa hivi wanafanya kazi zao za muziki na yale masuala nini nini yakawa yameishia pale. So tu stand na familia zingine ambazo zinakuwa kwenye matatizo, zikitoka tunawapa support. Hii ni 5 Trending ya Bongo5, kana siweze kufahamu mengi. Hashtag Free Meek Mill imefanya kazi. Vipi? Una hashtag na nini? Hii ni Bongo 5. Mimi nakupa hashtag hapa ifanyie kazi ya 5 Trending. Hakikisha inafika kitaa kwako watu kufahamu kinacho trending katika ulimwengu wa burudani. Hii ni 5 Trending, mimi naitwa Lati, Latty.